Kingine imeulizwa swala la TLS kwamba ni chama kinachojihusisha ni chama kama kinachotumika kiharakati au kisiasa. Nataka kusema mtu pekee asiyefanya siasa ni maiti. Maiti tu ndo haifanyi siasa kwa sababu sharti yake ni kuoza. Lakini mtu yoyote aliye hai na mwenye utashi anafanya siasa. Ukimkuta kiongozi wa dini anahubiri, ni siasa ya kutoa ufalme, mamlaka ya mbinguni. Sisi tunaposoma katiba ni sheria, hii ni siasa. Tunapozungumza, kwa hiyo ukisema TLS kinatumika kisiasa, hujaisoma sheria ya TLS. Ndio maana niliwaambia soma section 4 inasemaje. Kushauri bunge, ukienda kushauri bunge hujafanya siasa. Ukienda kushauri serikali hujafanya siasa. Ukifanya advocacy hujafanya siasa. Yaani sisi hatutayumbishwa. Yaani mtu akisema tutafanya siasa, tutaifanya siasa kwa mujibu wa kifungu cha section 4 kinaturuhusu. Tutafanya siasa ya kushauri kuhakikisha utawala bora, siasa za kuhakikisha haki za binadamu, siasa za kuhakikisha uchumi na maendeleo vinafanyika kwa kujali maslahi na maisha ya Watanganyika na Watanzania. Kwa hiyo wajibu yote hii ni siasa. Unapoenda mahakamani ni siasa. Kwa hiyo chochote tunachofanya it's politics. Lakini kusema kwamba matamko yanayoendana na tunayoyatoa ni ya kisiasa, nitataka nikuulize swali. Pale Ngorongoro nimekueleza swala la Wamasai. Wamasai kufukuzwa pale ni swala la kisiasa la kisheria? Kwa sababu kila mtu anajua Wamasai kwao ni Ngorongoro, ni swala la kisiasa la kisheria. Mimi sijawafukuza wala hatujaanza kuwanyang'anya ardhi yao. Sisi tunachosema tu wasinyang'anywe ardhi yao. Kama ni hiari, kwa nini waandamane? Nikiuliza hivyo unasema siasa. Sio siasa. Na hamna demarcation ya kweli siasa. Siasa iko kwenye kila sekta. Lakini kuna siasa ya sheria, kuna siasa ya dini, kuna siasa ya uchumi. TLS inafanya siasa ya sheria. Kwa hiyo niwatoe shaka na kwamba kuna swala la kusema mihemuko. Sisi hatuendeshi kwa mihemuko, tunaendeshwa kwa sheria. Ndio maana nakutajia kifungu section 4. Nimekuambia hapa, nimemuuliza waziri mwenye dhamana aniambie hayo mamlaka ameyatoa wapi. Hiyo ni siasa. Nimemwambia nitoe na atoke, nampa changamoto mumuulize kwamba Mwabukusi amesema toka, eleze hicho kifungu umekipata wapi. Au aje mimi na yeye abebe sheria yake na mimi nibebe, tukutane tusome hicho kifungu mbele ya Watanzania, tuone mimi na yeye nani yuko sahihi. Hana mamlaka ya kufuta asili, hana mamlaka ya kufuta makazi ya watu, hana. Sheria iko wazi na kifungu alichotumia hakimpi mamlaka hiyo. Kwa hiyo lile tangazo lake ni haramu, linatakiwa lichukuliwe hatua na wahusika walilalamikie mahakamani, na hata sisi tutalitafakari kuona kama linahitaji hata kubaki kwa siku 3 likiendelea kuzunguka mitandaoni. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.